Ikiwa tunaendelea na darasa letu la copywriting, kuna hiki kitabu kinaitwa Sell Like Crazy. By the way, ni kitabu ambacho na recommend uweze kukisoma, lakini pia kama utakuwa una access na hiki kitabu, nilikuwa na shauri kama unaweza kuangalia hata video kuhusu hiki kitabu, kinaweza kikakusaidia sana. Umeona, ukaangalia video YouTube kuhusu hiki kitabu, kimefafanuliwa pia kwa ufupi. Ni kitabu ambacho kinaweza kukusaidia na kukuwezesha kuwa na ujuzi mzuri zaidi hasa kwenye masuala yetu ya copywriting. Lakini pia tuna watu tofauti tofauti ambao unaweza kuwa unawafuatilia, ambao wanaweza wakakusaidia pia, kwa sababu wao pia wanafundisha mambo ya copywriting. Mfano kuna copywriter maarufu zaidi, lakini pia yeye kwa sasa hivi ni mtu ambaye ni CEO, umeona, na anafundisha mambo ya marketing. Anatokea nchini China, anaitwa Dan Lok, umeona. Pia ni mtu ambaye nilikuwa nashauri kama unaweza kuwa unamfuatilia. Yeah, ni watu wana video YouTube, unaweza kuwa unajaribu kuzifuatilia, kuzicheki, umeona, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukikumbusha, umeona, tuweze kukifanya. Sasa nitaenda kufundisha na kukumbusha kwa ufupi jinsi ambavyo unaweza ukaselect picha kwa haraka zaidi. Umeona? Ya, umeona. Sasa nitawapitisha kwenye hapa website. Website inaitwa remove.bg. Nitatuma na link pia kama ukihitaji kutoa background kwenye picha. Umeona? Kwa nitaingia kwenye ile website yetu ambayo tulizungumza. Website yenyewe ni Freepik. Kwa ukiingia hapa Freepik, tunatafuta picha nzuri, umeona? Ya, tunatafuta picha nzuri and then tukishapata picha, umeona? Tukishapata picha tunaweza tukaitengenezea tangazo. Kwa mfano kuna hii hapa picha, nitai download. Kisha download, ngoja ina save hapa kwenye PC. Ya. Kwa ukishakuwa na picha yako, picha yako hakikisha ni nzuri na ubora mzuri. Baada hapo naileta hapa kwenye upande kwenye hapa website kama nataka kutoa background nyuma ya picha. Kwa nitakuja hapa kwenye kuupload, nitachagua hiyo hapo picha. Nikichagua picha yenyewe itakuwa inatoa, yani yenyewe itatoa, umeona, bila kufanya chochote. Si unaona hapa imetoa tayari, kile kilichokuwepo nyuma hakipo. Kwa na download, unaona, nita download hapa, itakuwa sawa. Baada hapo nitaingia kwenye Canva, nitakuja kutengeneza kama ni tangazo, umeona, kutengeneza tangazo, kutengeneza tangazo. Kwa hapa napotengeneza tangazo, nitai-upload ile picha, nitakuja hapa kwenye upload, nitachagua hiyo media, nitachagua hiyo hapo picha, then nitaiweka hapa, nitaweka kama hivi, nitakuza kuza kidogo ya. Halafu baada hapo huku naweza nikaweka maneno kuhusiana na ile hapa tangazo. Kwa hiyo hapa ndo njia rahisi zaidi ambayo unaweza kutumia kutoa zile picha ambazo zinakuwa na vitu kwa nyuma. Hii ni njia ambayo naishauri zaidi ya kuweza kutumia ili kuweza kufanya hivyo. Ni hapa website inaitwa www.remove.bg. Kwa hiyo ukiingia kwenye hapo website unaweka tu picha yako yenyewe inatoa, halafu wewe unaweza sasa ukapangilia hapa matangazo, tangazo lako ili likaonekana vizuri. Mfano kuna matangazo ambayo tulifanya, mfano kama hili hapa, japo mwanzo sikuwa nimetoa background, lakini unaweza ukatoa background, umeona? Ehe. Kwa mfano naweza nikasema labda hii picha hii naitoa. Kuna picha tayari nilikuwa nishai upload, umeona? Labda tukasema labda tunaweka hii hapa, umeona, ambayo tumetoa background. Sasa hii tayari vitu nilikuwa nimeshavitoa, umeona? Ehe. Ya, kitu kama hicho. Kwa naweza nikaweka labda hapa, afaa maneno nikasogeza hapa. Ya. Tukaja hapa kubadilisha rangi kidogo, umeona hivyo. Ya, kitu kama hicho. Kwa unakuwa unatengeneza tangazo lako kwa urahisi zaidi likiwa halina vitu kwa nyuma. Umeona? Kwa hiyo wewe unaweza kutengeneza tangazo kulingana na business au biashara ambayo unaifanya. Umeona? Kwa hiyo hapo ndio njia rahisi ya kuweza kutoa nini? Kutoa background. Ukiwa na swali Nitaomba uweze kuwasiliana na mimi, umeona, ili niweze kufahamu kama kutakuwa na swali. Yeah. Nadhani hiki ndio kitu kikubwa sana ambacho ni cha muhimu na namba moja sana ambacho ni cha kukizingatia sana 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 sana, na yani cha kuzingatia zaidi. Sasa nitaomba pia niweze kugusia hiki kitu ambacho ni cha msingi pia, umeona, kwenye kutengeneza video. Kwenye kutengeneza video. Sasa unapokuwa unatengeneza video au unapokuwa unafanya design ya video, kikubwa ambacho nitaomba kusisitiza ni kuigawa video katika vipande, ambako vile vipande tunaita ni scene. Umeona? Kwa mfano nikija hapa kwenye video, video inakuwaga na vipande vipande. Umeona? Naweza nikaa na video nyingi. Kwa hiyo vile vipande na vigawagawa vile vipande vya video. Kwa kitu kama hiki hapa, hapa kimeandikwa kama page. Umeona? Hii ni scene. Nikiminya hapa jumlisha na kuwa naongeza scene nyingine. Katika hii scene naweza nikaweka kipande cha video. Umeona kikaa kiko humu. Kwa mfano hapo ukija video kama ulikuwa hauna, unakuja hapa kwenye upload video zinatokea hapa. Sasa mimi mfano humu nina video tayari. Nina video tayari zipo, umeona? Kwa kuna video humu tayari zipo. Kwa mfano, umeona? Yeah. Unaona kama hii hapa. Hii naweza nikaweka kwenye scene ya kwanza. Umeona? Yeah. Umeona kama hapa mtu kama anaendesha nini? Gari hivi, kama anaendesha pikipiki. Yeah. Kwa hapa nakuja kutype labda delivery. Umeona? Delivery, kitu kama hicho. Kwa naweza nikaweka kama hapa, umeona? Nitaweka kitu kama hapa, unabadilisha maneno hivi. Umeona? Yaani kunaonyesha kwamba ya kitu ambacho tunafanya, labda tunafanya delivery ya vitu. Umeona? Tunakuwa tunaagiza vitu afu vitu vinaweza vikakufikia. Scene ya pili hapa, umeona? Baada ya hapa delivery, labda kukaa kuna kitu kama hiki. Najaribu kuonyesha kitu fulani hivi simple ambacho unaweza kukifanya kwenye video. Kwa unakuwa na scene. Umeona? Labda kukaa na kitu kama hiki. Nadhani naona kama kitu fulani hivi ambacho kinapita. Umeona? Yeah. Kitu kama hiki. Umeona? Yeah. Sasa ukija kuangalia video yetu kwa ujumla inawezekana kitu kama hiki. Yeah. Sasa hiki kitu kinaonekana sana. Kwa itabidi tupunguze muda, tuweke kama hapa, kwa sababu video haitakiwi ionekane sana. Yeah. Umeona? Yaani huu ni mfano tu, umeona? Najaribu kutoa mfano ili tuweze kuelewa kwamba video inabidi tuhakikishe tunaigawa katika hivyo vipande. Kwa hiyo nitakuja mfano kwenye maneno delivery, nakuja kuyafanyia animation ili kidogo viweze kuendana hiki kitu. Umeona? Yeah. Kwa hiyo unakuwa umefanya kitu kama hiki. Yeah. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza tangazo la video, hakikisha unakuwa unaligawa katika scene. Sana sana yale matangazo ya sauti. Nadhani huu unaweza ukawa ni mwanzo mzuri zaidi, lakini katika video ambayo itafuata ambayo nitaituma, nitakuwa naelezea kwa undani zaidi. Umeona namna ambavyo unaweza ukaandaa tangazo sasa lenyewe lile la sauti. Lakini pia nitaelekeza namna ambavyo utarekodi sauti. Nitaanza kuelekeza namna ambavyo unaweza ukarekodi sauti. Umeona, baada ya kurekodi sauti na namna ambavyo unaweza ukaitumia. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote, umeona, kuhusiana na darasa la leo au madarasa yaliyopita, kwa sababu nimejaribu kufanya kama recap fulani, kama kukumbusha, nitaomba kuweza kusikia kutoka kwenu, kwa sababu nikisikia kutoka kwako personally mwenyewe unapokuwa unafanya, mimi ndo naelewa zaidi shida iko wapi, lakini pia naweza nikatoa ushauri mzuri zaidi. Kwa hiyo nitaomba tuweze kufanya hivyo. Na kama nilivyozungumza, darasa letu hili ni la kivitendo zaidi. Unavyokuwa unafanya mwenyewe ndivyo unavyozidi kuelewa zaidi. Kwa hiyo nitaomba tuweze kufanya hivyo. Niwatakie wakati mwema.